Jamii. Ukitaka kuingia uwanjani lazima uwe na gate pass. Sasa katika gate pass ile huyo mdhamini amewekwa. Sasa je, watu hawatotumia kuingia nao uwanjani? Sawa. Tuwe tukamsikie Hassan Bumbuli akizungumzia kuelekea katika mchezo wa siku ya leo, mambo yapoje kwao?
Majeruhi ni mmoja tu ambaye ni Yakuba, wengine wote wako sawasawa kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Kama management ya club tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Mashabiki wetu mnaona jinsi ambavyo wamehamasika na tumekwisha teka nchi kwa staili yetu ya ushangiliaji ile. Kama mnavyofahamu, mchezo wa Simba na Yanga unakuwa na mambo mengi kimaandalizi. Hawa watatamba, hawa watatamba, lakini mwisho wa siku sisi tumeiandaa timu yetu kupambana ndani ya dakika 90 kupata ushindi. Kwa hiyo hatutatumia ile dhana ile ya kusema kwamba tutapata ushindi kwa namna yoyote ile. Sisi tutapata ushindi kwa namna ya maandalizi tuliyoyaandaa, kwa kikosi kilivyoandaliwa na dakika 90 zitakazochezwa uwanjani pale. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya zile dakika 90 za uwanjani na maandalizi tuliyowapa wachezaji wetu mpaka kufikia siku hiyo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kusiwe na majeruhi kwa pande zote. Sisi tuendelee kuwa imara na wenzetu waendelee kuwa imara, ili siku hiyo tupange vikosi vizuri, watu waende wakapate burudani nzuri ya mpira, na hatimaye mwisho wa dakika 90 basi atakayekuwa amestahili kushinda atakuwa ameshinda kwenye mchezo huo. Na tunaamini kwamba sisi kwa maandalizi tuliyoyafanya, basi tunaamini ndani ya dakika 90 tutaondoka na pointi 3 kama ambavyo tumekuwa na dhamira ya kuchukua pointi 3 katika kila mchezo ili tuweze kulichukua taji hili la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambalo tumelikosa kwa kipindi kirefu, sasa lirejee nyumbani.
Tulikosa kwa muda mrefu sasa, ili mradi liweze kurejea nyumbani. Maneno ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans Hassan Bumbuli akiweza kunena hayo. Tunatoa taswira.